Wiki nyingine ambayo inakwenda kutamatika, tunakwenda kuianza weekend mpya. Leo ni Ijumaa nyingine tena, mtazamaji wa Ayoma TV popote pale wapo, karibu tena tujadili yale yote ya kimichezo ambayo yamejiri katika viunga mbalimbali vya kimichezo. Naungana na farasi wa vita Jonas Emmanuel Maziku, mtangazaji na mchambuzi wa michezo kutokea EFM. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Zainab Mohamed, tuko hapa kuletea taarifa mbalimbali. Tuungane na farasi wa vita tuambie mambo mbalimbali, lakini kubwa timu yetu ya taifa, Taifa Stars imeingia kwenye kibarua cha kutafuta tiketi ya kuwania michuano ya AFCON mwaka 2025 kule nchini Morocco. Tumecheza mchezo wa awali katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Ethiopia. Nimeona pale baada ya mchezo Mudathir Yahya Abbas, picha inasema King of the Show. Uliamua kumweka Mudathir kama mchezaji bora kwa ulivyokiona wewe?
Yeah, of course tulitazama mechi ambayo ilikuwa haina msisimko sana kipindi cha kwanza, si tu kwa Taifa Stars lakini hata kwa Ethiopia ambao walijichagulia kucheza mpira fulani ambao wa kutupoozesha sisi, kupunguza kasi zetu. Kwa hiyo ikawa ni mechi ambayo ilikuwa si nzuri sana kuvutia. Kipindi cha pili King of the Show akaingia kwa maana ya Mudathir Yahya akaingia pale na akaonyesha utofauti kile ambacho alikuwa anakifanya Himid Mao Mkami sambamba na Novatus Dismas kwenye eneo la kiungo, na mwalimu alianza kamari yake vibaya kwa uoga, kwa kuogopa zaidi kwamba tukiruhusu goli kufungwa kipindi cha kwanza itakuwaje. Ndio maana akaanza na wachezaji wenye asili ya ukabaji kwa maana ya walinzi saba katika kikosi kile. Sasa maana yake tukakosa wachezaji ambao walikuwa wanapeleka mipira mbele. Alivyoingia Mudathir, shughuli ikabadilika, ikawa ni nyepesi. Kilichobaki tu ni nani ambaye atamsapoti katika ubora alioingia nao ili tuweze kupata goli. Mwisho wa siku hakukuwa na finishing nzuri kwa washambuliaji ambao walikuwepo kwenye eneo la kushambulia kwenye goli la Ethiopia, ndio maana ikatoka sare bila kufungana. Lakini binafsi nilifurahishwa na uwezo mkubwa wa Mudathir Yahya aliofanya katika mechi ile, na si kitu kipya, isipokuwa anafunikwa ubora huo kuuona akiwa Young Africans kutokana na wachezaji ambao anacheza nao kutoka mataifa mbalimbali. Lakini when comes kwenye masuala ya wachezaji wa eneo la katikati hawafiki kwenye box la timu pinzani, lakini hawapigi hata pasi zile ambazo zinakuwa rafiki kwa Faisal, kwa Mzize na hata kwa Edwin Balua kipindi cha kwanza. Imagine Edwin Balua, Faisal Salum na Mzize ndio wachezaji wenye asili ya ushambuliaji watatu tu kwenye mechi ambayo inahitaji wachezaji 11. Kwa hiyo katika watatu ukitoa nane wote ni asili ya ukabaji, kipo na golikipa. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto sana ya kupeleka mipira mbele. Ilimhitaji ile game mchezaji kama Mudathir Yahya tangu mapema na wachezaji wengine, kwa mfano Sure Boy akiwa kwenye ubora wake, ni mechi ambayo ilikuwa inamhitaji pia. Tusubiri mechi ya pili ndio itatupa mwongozo kama tunaweza tukapata matokeo kwa Ethiopia ya ushindi au vipi. Kutoa nao sare, tujiandae na AFCON nyingine.
Kwa Simon Msuva tunamhitaji zaidi.
Simon Msuva tunamhitaji zaidi zaidi kuliko tunavyofikiria, na Simon Msuva tunamhitaji kwenye kosi kuliko Mbwana Ali Samatta. Samatta anahitajika kwenye benchi la ufundi, labda kutoa ushauri, kuhamasisha kwenye vyumba vile dressing room, lakini Msuva tunamhitaji uwanjani kwa sababu bado ana kitu. Stars tunamdai, ana upepo, ana DNA ya magoli ya Stars na yeye Msuva.